Mtazamaji wa Wasafi Digital, hapa nilipo sasa hivi niko Tegeta kwa Ndevu, kituo cha polisi ama Tegeta shule, ambapo huku kuna tukio ambalo limezua taharuki, na kama ilivyo ada, kama kawaida yangu nikafika hapa kwa ajili ya kuja kujua mawili matatu. Hapa inasemekana kwamba kuna bibi ambaye alimweka msukule kijana mwenye asili ya kizungu, na kila mtu anazungumza lake. Majirani ambao wamekuwa wakiishi karibu na bibi huyu wamezungumza mengi na kila mtu anazungumza lake, na wananchi wenye hasira kali walifika eneo la tukio kwa ajili ya kutaka kumdhuru bibi huyu ambaye inasemekana ndio amemweka kijana wa kizungu ama mwenye asili ya kizungu msukule. Sasa tumefika hapa kwa ajili ya kujua ukweli wa jambo hili, nini ambacho kimetokea, na tutazungumza na wakazi wa eneo hili, lakini pia mwenyekiti wa serikali wa eneo hili, lakini pia mkuu wa kituo ambaye bibi huyu pamoja na kijana huyu ambaye alikuwa msukule amefikishwa hapa kujua mengi, kujua nini ambacho kinaendelea kuhusiana na tukio hili. Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital. Na bibi huyu ambaye yeye ndo amedaiwa kwamba amemweka kijana msukule. Tutazungumza naye kujua mengi kuhusiana na tukio hili ama kuhusiana na jambo hili ambalo limezua taharuki kutokea huko Tegeta. Bibi, shikamoo.
Nava.
Kwanza pole kwa tatizo hili ambalo limekukuta.
Asante.
Okay. Huyu kijana ambaye watu wanadai kwamba wewe umemweka msukule, kwanza ni nani? Na labda tukio hili ama mambo haya au taarifa hizi ambazo watu wanadai, wananchi na majirani wa karibu wanaodai, zina ukweli gani?
Unajua, ngoja nikwambie, huyu mtoto sana umwa miaka mingi tu, huu ni mwaka wa 11. Sasa huyu mtoto nyumba vile vile tulioingia haina choo, shida, saa ingine anakataa kula. Dawa za Muhimbili, anaumwa ugonjwa wa akili na kwenda kumchukulia dawa, na nilipewa na vikaratasi vya kumnunulia nikiwa na hela ninunue kwa sababu ya kuumwa mimi miguu. Sasa watu wananihisi ni nini? Wananihisi vibaya kwa nini? Naona. Sasa nyumbani kwangu watu kujaa jana wamejaa tele, na leo nilichofanya ni kitu gani? Yule ni mtoto wangu mwenyewe na mdogo wake yule mwingine na huyu hapa. Ina maana mimi mfanye msukule iweje? Nimfanye nini? Ina maana mitaani ni kama ndio hivyo walivyomwambia nani? Mjumbe kwamba amemweka mtoto ndani hatoki. Maana yake ni nini? Kwa hiyo mimi hilo ni hilo la kwangu ndi hivyo.
Okay. Labda ni nani ambaye anakusaidia sasa kumwangalia? Umesema ana matatizo ya akili na wewe ndio unamhudumia. Labda kuna nani ambaye mwingine anakusaidia?
Mwenyewe nampikia kama nataka kwenda naondoka. Lakini sio kwamba namfungia ndani, namfungia ndani na kufuli kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Mimi mwenyewe nahangaika na biashara vyangu, naenda nahangaika, nampikia nakula, dawa nakula. Asubuhi kimoja, jioni kimoja. Mimi ndio yangu kwa kweli sina.
Ni kwa muda gani sasa mpaka sasa hivi yuko ndani? Amekaa ndani kwa muda gani?
Aha. Ndani gani kwani si tumehamia pale miezi mingapi? Na miezi miwili haijaisha.
Huko Tegeta sasa.
Hapo hapo Tegeta. Hiyo nyumba niliyohamia hata miezi miwili haijaisha. Na sasa hivi nimeshachukia mimi pale, nimeshapaona pabaya.
Pole sana bibi.
Sifichi. Tuwezi kukaa kwenye mambo machafu namna hii.
Labda inasemekana kwamba huyu mtoto ni raia wa kigeni, mzungu. Labda pengine wazazi wake kwa upande wa baba sasa, labda wao wako wapi na kuna msaada gani ambao unaupata kutoka kule?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nyinyi msichukulie mambo ya nani. Wanaume hamna Mswahili wala mzungu wala Mwarabu. Wanaume alimwacha mtoto huyo ana miaka 3, akachukua mwanamke mwingine akaondoka. Sasa mnataka nifanye nini? Kama aliondoka na mwanamke nifanye nini? Nitafanya nini? Simemlea mwenyewe mpaka dakika hii.
Na matatizo ya akili amepata akiwa na umri wa miaka mingapi?
Alisoma mpaka Iringa form 1, form 2 ndio magonjwa akamwanza.
Wakati huo mkiwa mnaishi wapi?
Kinondoni nani Kigamboni, analala jalalani huyu, msimuone hivi. Jalalani. Kuna mwaka mmoja alikaa Mwananyamala mwaka mmoja hivi analala barabarani. Ndio mimi nikatafuta polisi. Kuna mama mmoja alikuwa na binti wake wa kike analala kwenye mitaro, nikamuuliza mwanao ameponea wapi, yuko wapi? Akasema ameponea kwa mzee Yesu. Kamwambia nipe ramani na mimi niende. Mwaka juzi.
Akanipa ramani, tafuta polisi, kamkamata, nikaenda kwa mzee Yesu. Basi kwenda kuombewa, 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 kuombewa. Lakini ikawa akili zake anajifunga kama bichaa, miguu miguu. Kamwani anazidi kunywea. Ndio mke wake mzee Yesu ananiambiaje? Vipi? Nikamwambia alikuwa anatumia dawa za Muhimbili. Sasa hivi alisimama miaka 2. Ndio akaniambia mpeleke Muhimbili, nikampeleka. Ndio kalala mwezi huu mmoja, nikapata daktari wa kunisaidia. Kampata rafiki yangu wa kunisaidia, alikuwa anafanya kazi Muhimbili. Akampeleka Rutindi kwa miezi hii 2. Basi katika miezi 2 kurudi ndio hivyo. Yaani alikuwa mnene sana. Sasa katika unene huu akasema mimi kunenepa sana sitaki. Na mimi niwe nakula mchana usiku sili. Ndio akapungua pungua hivi.
Pole sana bibi.
Asante.
Unajishughulisha na biashara gani?
Mimi nauza unga muogo kwa kweli, na hivi nilikuwa nimetoka kusaga nifunge, ndio matatizo kama haya. Nauza unga muogo.
Biashara zako unazifanyia wapi?
Mimi na yani kuna bwana mmoja anachukuaga kama kilo 10, na wauzia wanachukua kilo 8, wengine kilo 7, hivyo hivyo.
Basi pole sana bibi, nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru.
Tuko na dada ambaye ni dada wa kijana huyu ambaye anadaiwa kwamba aliwekwa msukule, lakini si hivyo. Wanasema kwamba ana matatizo ya akili. Dada, shikamoo.
Malaba.
Kwanza poleni kwa hili tukio ambalo limewakuta.
Saa kawaida, kwa sababu jamii isipoelewa jambo lazima wafuatilie wajue kuna nini nyuma yake. Kwa hiyo ndo hivyo.
Okay. Huyu ni kaka yako wangapi?
Yeye watano. Maana kutoka yeye ndo mimi wa sita ambaye ndo wa mwisho.
Tukio hili limezua taharuki. Labda pengine tusikie kutoka kwako. Wewe umekuwa ukifahamu kwamba kaka yako anaumwa kwa takriban kwa muda gani sasa?
Tangia 2003. Yaani 2003 sio kuumwa kama kuumwa, alianza ile kuchanganyikiwa kutokana na uvutaji wa bangi. Kuna kipindi alivutaga bangi kamchanganya akawa chizi kabisa. Ila tulifight tukampeleka nani Muhimbili, odi ya nani pale sakatri, akawa anakunywa kunywa dawa, akinywa dawa anakaa sawa, akishakaa sawa anatulia kidogo. Sasa akija kuja kuwa kinamzibua tena, yeye kikubwa anataka baba yake. Yaani haswa mpaka anachanganyikiwa, anafanya, anavuta na bangi, anafanya nini, kikubwa anatakaga kwenda kwa baba yake. Hilo ndo imekuwa swala ambalo asilimia kubwa yani ndo limemletea mpaka hiyo sasa hivi yuko hivi.
Ambapo baba yake yuko wapi baba yake?
Sweden, ni Msweden yeye.
Mna mawasiliano na baba yake labda wewe pengine?
Hapana, kwa sababu katika kukua kwake mama, yani wote tu hamna alotajua baba yake. Maana baba yake mwingine, mimi mwingine, na hata dadangu yule baba yake mwingine. Kwa hiyo katika kumuuliza mama baba nini nini, majibu yale unakuta saa nyingine mabaya. Basi akiwa kama mtoto wa kiume akaamua kuvuta bangi, kwamba mimi siwezi kuishi bila kumuona baba yangu. Ndio ilianzia hapo, akavuta bangi akachanganyikiwa, kuchanganyikiwa haya Muhimbili, Muhimbili odi wa vichaa, mara Lutindi Tanga, umeona mpaka leo hii yuko hivi.
Tunafahamu sasa hivi tukio hili limezua taharuki baada ya kuona sasa mtoto huyu analelewa na bibi ambaye ni mzee na wakati huo anafanya biashara vidogo kwa ajili ya kumlea kijana wake. Nini kama dada, mko wapi kuhakikisha kwamba mnamsaidia kaka yenu na mnamsaidia mama yenu juu ya malezi ya huyu kaka yenu?
Sasa shida moja, mama yetu ni mbishi. Isingefika hivi ilivyofika kama angetusikiliza. Unamshauri ashauriki, unamwambia aambiliki. Kwa hiyo ndo imefikia hatua hii. Tulishamshauri sisi ndani familia na hata nje watu ambao wanatufahamu. Sawa? Tulishamshauri, wewe kama wewe huna uwezo wa kumtunza huyu, na isitoshe alishadai kwenda kwa baba yake, na sio kwamba baba yake dokumenti zake majina hayapo, yapo. Umeona? Kwa hiyo ni kiasi cha kupiga simu balozini, baba yake akaja kumchukua. Kwa sababu yeye uwezo wa kumtunza yule hana. Na hicho kitu angekifanyaga nyuma, hata asingefikia level hii aliyofikia sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ya kusema kwamba kumweka hivyo ni ile kwamba Unajua mzazi usikumbatie mtoto wakati una uwezo wa kumtunza. Mbele itakukosti. Ndo kama haya yaliyotokea. Yaani wanachosema wananchi kwamba sijui kumweka ndani hivi, yeye kwa sababu ndo anakaa naye kwa sasa. Sawa? Anahisi labda akitoka sijui akazunguka zunguka atakutana na wale vijana wanaovuta bangi, alafu atarudi tena nyuma kama alivyokuwa anavuta zamani. Hiyo nahisi ndo hofu yake. Kwa hiyo anakuwa anamzuia asitoke. Yaani anataka tu akae, anaona kwamba yeye ndo salama. Ambapo kwa jamii so picha nzuri. Kwa ndo hivyo.
Tuko na mwenyekiti wa serikali za mtaa wa eneo hili hapa la Tegeta ambaye atatupa machache ama mengi kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea hapa ambalo limezua taharuki. Mwenyekiti, heshima yako.
Safi salama kabisa, na majukumu yanaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Habari za majukumu?
Hii kwetu inatupelekea ni changamoto sana kwa mama zetu, dada zetu na ndugu zetu, hususan wakina mama ambao sasa wako katika changamoto hii ya malezi. Inatupa picha kwamba viongozi tuna kazi kubwa, kazi kubwa sana, kwamba tunahitaji bado kuzilea familia zetu na kuzipa elimu ya kutosha, kwa sababu haya ndio mambo yanayopelekea mama sasa kushindwa kukabiliana na changamoto za watoto peke yake, kwa sababu ili familia iweze kwenda vizuri lazima pande zote ziwe zina mahusiano mazuri. Kwa hiyo kama mahusiano yanakuwa si mazuri, maana yake hata familia haiwezi kwenda vizuri kwa asilimia kubwa sana. Ni mara chache sana familia kwenda vizuri ikiwa na mzazi mmoja, lakini ni mara nyingi zaidi familia kwenda vizuri ikiwa na wazazi wote, hasa wakiwa katika mahusiano yaliyo mazuri. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa sana, na tumejaribu mpaka sasa kuiweka sawa, na kwa kiwango kikubwa mambo yameweza kwenda vizuri sana. Mimi nikiwa mwenyekiti nimelipambania hilo, limeweka sawa, nikishirikiana na mkuu wa kituo tumelipambania, na wananchi wote tumelipambania. Kwa namna moja tunashukuru, na wadau mbalimbali tumeweza kuliweka sawa tukishirikiana kwa kuliweka sawa, na mpaka sasa limekuwa na matokeo mazuri, kwamba vile ile dhana waliokuwa nayo yo baadhi ya watu baadhi ya wananchi ya kwamba huyu bibi huenda akawa amemweka msukule, sio hivyo. Penginepo kama watu wangechukua hatua za uvunjifu wa sheria mkononi, wangekuwa saizi wameingia kwenye hatia. Kumbe maskini ya Mungu ni bibi tu mwenyewe na changamoto za maisha yake za kushindwa kukabiliana na changamoto ya familia.